Na Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kwa madamu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
Mhm. Mm. Mhm. Alright.
Wanielewa nini tatizo na laweza suluhishwa vipi, badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivi wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo.
Mm.
Haya ni mambo kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.
Mhm.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia kipindi hichi cha Peupe Talk Show kila saa 11 hadi mida ya magharibi. Kwa majina Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, leo ndio mwenyeji wako. Kutokana na sababu ambazo hatukuweza kuziepuka, ndugu Jonathan Mwanzia hataweza kuwa nami hapa kwenye kipindi cha leo. Lakini hata hivyo, kwanza shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote, mimi na nyinyi, uhai, afya na fursa kama hii ya kukutana tena baada ya muda. Kisha shukrani kwa mkuu wa idhaa Mwalimu Maguzo kwa kunipa fursa hii tena kuweza kujumuika nanyi na kujadili mambo yanayohusu maslahi yetu kwa jumla. Tatu, napenda kuchukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, kwa niaba ya wote wahusika kukukaribisha ili uandamane nami saa hizi hadi time za magharibi au nyakati za magharibi, ili tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kunufaika kwa yapi. Karibuni. Kama nilivyozungumza jana, tumezungumza kwa kina sana masuala ya vipi waliokuwa na mamlaka ya utawala walivyoweza kufuja, kuhujumu, kupanga njama na kuweza kuwa na mikakati na mipango ya kuweza kudhulumu wenyeji wa eneo hili la pwani, hususan jamii ya Waswahili ambao ni wenyeji halisi kwenye ufuo huu, lakini wakaweza kwanza kuwekewa mikakati na mipango ya fikra na sera ya kuwafuta kabisa, kiwango cha kufikia kwamba watu hata shule wanafundishwa wakiwemo watoto wa Waswahili wenyewe kwa Kiswahili kiko, lakini hakuna Waswahili. Na fikira hii na mbinu hii ilipangwa kwa muda mrefu, na insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, afya na fursa, tutakuja tena kuyazungumza na kuyatolea ushahidi haya yalipangwa na nani, lini, kwa madhumuni gani. Kwa leo sitataka kwenda ndani sana, lakini kama nilivyokueleza katika utangulizi jana, nilieleza mambo mazito sana kuhusu namna Waswahili walivyodhulumiwa, na nikatoa nyaraka za kuonesha ithibati, ushahidi wa kwamba hivi ndivyo walivyodhulumiwa. Leo nitaingia kwa kina kidogo kuhusu yale niliyokuambia jana, na tulizungumza kuhusu Waswahili ambao mimi damu yangu yawahusu. Eneo ambalo lilihusika wakati huo ni Mwingereza, na baina ya mwaka 1913 1913 na 1914 walikata rufaa wazee wetu Waswahili kuhusu eneo la Ras Mzimle ambalo wengi walijua kwa jina la Mama Ngina Drive, wengine walijua kwa jina la Lighthouse. Sisi wenyeji halisi tunajua kwamba paitwa Ras Mzimle. Lakini baada ya kukata rufaa, Waingereza kwa kushirikiana na Waqf Commissioners wakati ule, ambapo lazima palikuwa na chief kadhi, wakaweza kuwakatalia wazee juu ya ithibati zote walizotoa, na wakafanya ikawa pale si kwao, ingawa mbali na karatasi walizotoa pana makaburi ya vizazi vyao vilivyopita na mpaka leo yakalipo, na watu washaweza kuja wakitaka kujenga wakafukua baadhi ya makaburi, na ni ushahidi tosha. Lakini wakawa wao watumia sera ya kwamba la, kama walivyotumia Waingereza kwenye kuweza kutangaza masuala ya Crown Land na kuchukua ardhi walioitaka kupitia kalamu tu, wakichora hivi watasema upande huu ni Crown Land, Upande huu wawate wenyeji kama watakafanya mambo yao wafanye. Na tukaweza kuthibitisha haya kutokana na barua ambazo zilikuwa zimeandikwa na mzungu mwenzao ambaye tulisema jina lake kwa alivyoandika mwenyewe ni WEF Dollasi. Barua zake alikuwa iwaandikia bunge, House of Commons Uingereza. Na leo tutaendelea na hayo, lakini tukilenga zaidi kwanza yale yaliyotukia eneo la pwani, hususan upande wa kaskazini, Malindi kwenda mbele. Kisha tutajaribu kuangalia yale majina ya waliochomewa nyumba zao wakadhulumiwa ardhi, sehemu ile niliyokuwa nimekutajia ya Sabaki na wakati huo, ili tuangalie ni kina nani hawa, kwa sababu nilikuahidi huyu bwana amewataja kwa majina nani na nani walichomewa. Kwa hisani yako naomba utulie pale ulipo, na nakutahadharisha kwamba sitaki ukubali ninayosema. Nataka unisikize na kunifuatilia ninayosema kwa fikra pana mosi, kisha uwe na fikra ambazo ziko huru. Nasisitiza kwa sababu natoa ushahidi na nazungumza maneno ambayo ni mazito sana, na nia yangu kukuzungumzia wewe maneno haya si kukutia chuki, ni kukutaarifisha, kukujuza, ili wewe pia uweze kutanabahi, uyatafakari ninayosema, angalia ushahidi ninaokupa, kisha hata kama hunipendi usiniangalie mimi, angalia ninayokuonesha na ninayoyasema. Na lao katika kusema kwangu yatukia kwamba wewe pengine wajua zaidi kuliko mimi, fursa hii nitakuwa naitumia mimi kukuomba kwa nini huji kwenye idhaa tukajadili mimi na wewe kwa minajili ya ushahidi ulionao na nilionao mimi, kisha anayetuangalia na kutusikiza akatikiwe yeye asemaye kweli ni nani. Kwa hivyo nifungulie moyo wako, nifungulie masikio yako na akili yako, unisikize kwa makini, kisha nikishakwambia haya uweze kuyatafakari, uyapime, uyatuje, alafu ukate shauri yale ambayo yankuafiki kubaliana nayo, yale ambayo waona wewe una ushahidi bora kuliko wangu, waweza kuja tuyajadili, au na wewe ufanye kama nifanyavyo mimi, ili umma upate kuelewa yaliyotukia, ili tuelewe kwamba bila ya kujua tulikotoka, tuko wapi na twenda wapi, vipi, sisi tutakuwa ni umma ambao umepotea. Hii kwa msingi ndio maana nikawa na kutaradhilia kila mara kwamba kwa unyenyekevu na yaeleza haya kwa sababu najua kizazi kingi au kikubwa ambacho kiko sasa hivi ni kizazi ambacho kinkuja aidha wakati wa uhuru au baada ya uhuru. Na kama ni baada ya uhuru, kwa mfano unzaliwa 1980, 1980, unzaliwa 1990. Ukijiangalia kioni wewe wajiona mkubwa, lakini una mambo mengi ambayo wewe huyajui. Na iwapo kuna mambo wayajua, basi mengi wewe wayajua kwa kuelezwa, lakini mtu hajajitolea kukupa ushahidi wa maandishi ambao waweza kuwa nao kama ushahidi wako wakati wewe pia watakayasema. Kwa hivyo tulia kwa makini hapo ulipo, lenga katika kuyasikiza haya, lenga macho yako kwenye screen, fuatilia, kwa sababu mimi nitakuwa na kusomea ushahidi ambao nimepanga mimi na ndugu Kennedy Baraka kukuonesha twazungumzia nini.
Kama wakumbuka, nilikusomea kuhusu zile barua. Leo naingia kwenye ukurasa mwingine miongoni mwa nyaraka ziliyoko ambazo zilichapishwa ili kupelekewa bunge la Uingereza. Fuatana na mimi. Ndugu Kennedy, nipe nyaraka ili niweze kuzisoma na anayetufuatilia aweze kufuatilia kwa njia mwafaka. Tafadhali. Kumbuka kwamba napendelea sana iwapo utaleta maoni yako. Aidha wanifuata mubashara kwenye Facebook page ya Al-Shifa Online TV, au wewe ni mmoja katika wanaopenda kufuatilia kupitia link ya YouTube. Ukurasa unaouona hapo kuna maneno ambayo yameandikwa Colonial Office routine to know that this communication may not reach you personally. I have the honor to be, sir, your obedient servant, WEF $C, barrister at law. Lakini mimi nataka kuanza kwenye Exhibit 1. Exhibit 1 anajieleza huyu WEF $C, na ni ushahidi ambao nataka ufuatilie kwa makini nikiusoma, kwa sababu ya yale tuliooneshana jana yakawa ni mambo ambayo ni dhulma waziwazi. Naanza kunukuu. Extracts from a memorandum on Westlands in Zanzibar Dominions of Mombasa District, dated 11th November 1909, by the then Assistant District Commissioner, Mr. O.F. Watkins, now Major Officer Commanding Carrier Corps. Under the Shariat, any Mohammedan male subject can occupy any unoccupied piece of ground. To advertise or make out the boundaries is sufficient for occupation. Occupation carries with it the right of alienation. It lapses only by expressed intention to abandon. The suzerain has a right of veto, though not of ejection, except by legal process on payment of compensation. Hapa kuna maelezo kuhusu Muislamu na umiliki wa ardhi. Waingereza waelezana kutokana na kuweza kunukuu kwa minajili ya kurejeza fikra kwenye mambo ambayo ilikuwa yashatukia na yako kwa maandishi. Huyu yuwanukuu ili anayemwandikia hii barua aelewe kwamba kwa mujibu wa kitu wanachokiita wao Waingereza Muhammadan Law, ambayo kwa leo waweza kusema kwa mujibu wa Islamic law. Kwa chini ya sheria ya Uislamu, Muislamu yoyote mwanamume aweza kuwa ana ardhi au aweza kukaa kwenye ardhi ambayo haina mtu, na ingawa kutangaza na kuchora mipaka yatosheleza kujulikana kwamba huyu bwana yuko hapa, lakini kuwako kwenye ile ardhi yabeba pamoja nayo, pamoja na huko kuwako, haki ya kufanya mtu atakavyo kwenye ardhi ile, Na huisha haki ile iwapo yeye yule mtu atajieleza kwamba mimi sitaki tena hii ardhi na nataka ondoka. Lakini mamlaka yaweza kuweka kura yake ya turufu kumkatalia au kukubali, lakini haiwezi kumng'oa yule mtu kwenye ardhi ile, isipokuwa kwa njia ya sawa ya kikanuni na kumlipa marupurupu yake ili aondoke pale. Barua yaendelea sema, it was probably to meet these assertions that ordinance number 13 of 1898 was framed. Under it, the legal assertion of claims to land depends on proof of active occupation within 12 years. This ordinance is, however, rejected by strict Muhammadan lawyers. On this point, it may be of interest to quote Lord Cromer, the sacred laws of Islam is as immutable. The sacred laws of Islam is as immutable as the laws of the Medes and Persians, au ukipenda kusema Medes and Persians. Qadis, Muftis and ulama would regard decrees and conventions which infringed the fundamental law of Islam much as devout French Catholics must have regarded the attempts of anarchists, samani tarudia. Qadis, Muftis and ulama would regard decrees and conventions which infringed the fundamental law of Islam much as devout French Catholics must have regarded the attempts of Anacharsis Cloots and other maniacs of the French Revolution to effect the legal abolition of the Christian religion. They would altogether decline to recognize the validity of a law which, as much as it altered the Sharia, would in their eyes be considered as an attempt to justify sacrilege. Na amesema yuwanukuu neno hili kutoka Modern Egypt, kitabu chaitwa Modern Egypt volume 2 chapter ya Kiroma LV11. Takuwa nafikiri kama sikukosea ni maandishi ambayo yana maana yake halisi, ukurasa wa 498. Kwake WEF C atukulia maandishi haya niliyokunukulia kwamba ni exhibit ya kwanza. Exhibit ya pili, extracts from a report by the then Secretary for Native Affairs, Mr. S.C. Hollis, dated 30th September 1907. The main question which I have had to consider is what constitutes privately owned land within the Sultan of Zanzibar's mainland territories. The following definition has been supplied me by the Honorable the Crown Advocate. I am of opinion that if any person or persons were ever granted by the Sultan of Zanzibar the right to occupy any area of lands and that right was not taken away by the Sultan, the land in respect of which that right was granted must be deemed to be occupied land, although the land was never in fact cultivated or otherwise actually occupied. Tunakwenda ukurasa unaofuata ambao unaendelea kueleza kama ushahidi wake wa pili WEF C ambaye ni barrister at law. I have further consulted, ukurasa unaofuata. I have further consulted the Sheikh al-Islam and various liwalis, and I am informed that according to the Muhammadan law, which is in force at the coast, a man may occupy any land or any wasteland, and if he clears it of bush and cultivates it, the land belongs to him. Even though he may leave it for a time and it reverts to bush. He may always return and cultivate it, or he may sell it, whilst nobody else may take possession of it or live on it without his permission. The land only passes out of his possession when he has definitely abandoned it. That is to mean, or that is to say, when he quits the country or district without leaving an agent or slaves to look after his property, or when he gives up a plot after trying it for a season and finding the soil barren or unsuitable. In an article, one of the concession granted by the Sultan of Zanzibar to the British East Africa Association in 1887, the Sultan stated that no person but himself could sell public land in his mainland dominions. And by virtue of this concession, the government have the right to dispose of land which was not occupied prior to the date of concession. Only such land, therefore, as was not occupied prior to 1887 belongs to the government unless it has been otherwise acquired, e.g., or ukipenda, for example, by purchase, or unless it has been definitely abandoned by its former owner. In this connection, it is interesting to note what Fitzgerald writes in his Travels in East Africa, published in 1898, regarding the ownership of land in the coast. Kwenye ukurasa wa 31 hicho kitabu, land once cleared, he says, becomes the property of the man who clears it, remaining his even when abandoned, and such land can now be bought very cheaply owing to the scarcity of slaves. Na kusomea ushahidi huu, kwanza nataka kukuthibitishia, kwa sababu haya ni mambo ya 1914 mpaka 1918. Kumbuka kesi niliyokuambia ya kukata rufaa wazee kuhusu rasilimali.
Vipi? Taita Taveta, je, Malindi kule Mijikenda walidhulumiwa vipi? Na haya tutayaangalia kutokana na barua hizi na nyaraka nyinginezo. Naendelea kunukuu kwamba it is incorrect to suppose, as is generally the case with Europeans, that land which is covered with bush is necessarily waste or abandoned land and consequently government property, or that because there are no coconuts or mangoes on an uncultivated plot, that plot cannot be privately owned. Large areas were formerly under rice, maize, simsim, millet, etc. The soil in places being unsuited to the cultivation of coconuts, and there is now frequently nothing to show that the land was ever anything but scrub. Yet of this land, many plots have been sold over and over again. Some have been purchased by Indians, others belongs to Arabs and Swahilis, while a good deal of so-called wasteland is Waqf property. Many estates too have been sold by order of the courts. Notwithstanding all these facts, the government, without properly inquiring into the matter, has entertained applications for privately owned land, and in spite of protests of the owners, has actually in certain instances leased or sold land which is neither waste nor abandoned. Kwa hivyo ni wazi kwamba Mwingereza yeye pia alikuwa akitawala, tusimwone kama alikuwa ni mtu mzuri. Haya yanayosemwa, anayesema ni Mwingereza mwenziwe, aeleza serikali ya Uingereza wale waliopawa mamlaka huku pwani wanavyowafanya wenyeji wa pwani, Waswahili, Waarabu, Wahindi na hata Mijikenda na wengineo. Ni ushahidi tosha ambao umeandikwa baina ya mwaka 1914 na 1918, 1914 mpaka 1918, mambo yaliyotukia kabla ya 1914 ya watu kudhulumiwa ardhi zao. Na jana nilikuwa na kuonesha mpaka wazee walivyokata rufaa, na upande wa ushahidi nyaraka walizotoa kuthibitisha kwamba hii ni ardhi yetu, na bado Waingereza kwa sababu walikuwa washakatilikiwa kuhusu Crown land, wakaweza kuonesha wazee, la, ushahidi wenu hautoshi, hii si ardhi yenu. Ndugu Kennedy, naomba tuende kwenye ukurasa unaofuata. Kwenye ukurasa unaofuata ambao nauunganisha na kule nilikotoka, kwa sababu tumemaliza kwenye which is neither waste nor abandoned. Kisha sasa naja kwenye ukurasa ambao ni muhimu sana usikize na kufuatilia kwa makini. Hapa ukurasa ulioko mbele yako wataja tu sehemu ya Bartumu na surrounding country as far as the Sabaki were at one time under cultivation. Gazi Hill is named after one of the first settlers. But this land having been abandoned is now looked upon as government property. Lakini nataka kwenda kwenye listi ya majina ya watu waliochomewa nyumba zao. Na hapa mzee wangu, mamangu, ndugu yangu, mwanangu ambaye uko na wanisikiza na waniangalia, nataka uangalie kwenye skrini yako, uangalie majina ambayo nitakusomea, alafu we mwenyewe ukate shauri hawa walikuwa nkina nani. Naomba sana Tuelewane vizuri hapa. Hawa ni kina nani hawa watu walioko kwenye hii listi? List yenyewe inaandikwa list of people whose huts have been burnt by the government at Paliani. Juu kabisa inaandikwa list of people whose huts have been burnt by the government at Paliani. Paliani ndio hiyo eneo karibu na Sabaki, baina ya Malindi na Mambrui, pana sehemu pale ambapo wakati huo waangalie majina ya waliochomewa, na naomba munifuatie kwa makini kwa sababu ni ushahidi wa kutosha nani alikuwako pale. Na ushahidi huu madamu ni barua zimeandikiwa bunge la Uingereza, ni milki ya Uingereza wenyewe watueleze hizi karatasi au hizi nyaraka ziko wapi, manake sisi tunazo, vipi nyi hamuna? Na ilikuwa ni official correspondence baina ya barrister at law WEF C na milki ya Uingereza. Jina la kwanza, mtoto wa Shehe Juma Mabruki, Baraka wa Bwana Fumo, Kamari wa Shehe, Turaki wa Shehe, Dolanga wa Shehe, Sadala wa Muhammad, Ali wa Sadala. Samani, namba 7 ni Sadala wa Muhammad Hussein, namba 8 ni Ali wa Sadala, 9 ni Swedi wa Maglum, kisha ni Yakuti wa Said bin Shinani, Kileso wa Abdurrahmani, Auni Muhaji, Mrengi wa Muhammad bin Sud, Abdallah wa Mapenzi, Kiwai wa Selemani, Mke Hanuni wa Salim Yakabi, Majawara wa Shehe, Musa wa Suleimani, Torahimu wa Suleimani, Musa wa Taisiri, Hamisi wa Huseni, Said wa Muhammad bin Ali, Farahani wa Muhammad bin Ali, Nairo Muhaji, Ramadhani Muhaji, Said wa Suleimani, Mizigo wa Saleh bin Shinuni, Bake mzee wa Salim, Kiheri wa Bibi Salima, Hamisi wa Shehe Abdurrahmani, Ngurumo wa Bwana Make, Saburi wa Farazi, Farazi mwenyewe, Maburuki wa Abdallah Kombo, Omari Muhaji, Mdanungu wa Muhammad bin Ali, Ali Kidhimba, Simba wa Shehe, Athman Mnyamwezi, Bake Shebani wa Bwana Fumo, Farazi Wakati, Kurenja wa Bwana Bakari, Mzee Baruti Simba, Mzee Baruti Simba, na hili la chini siwezi kulisoma, hili namba 47. Kuna Bake Salama namba 48, Mugikwe, kuna Ramadhani, kuna Pinga, kuna Makadamu, Majawara Mdogo, Baruti, Athmani, Salima, Maskati, Damnungu, Danmungu, Maburuki, Hirimu, Saidi, Hagurumo, Khamis wa Swalehe bin Shinani, Bake Baya wa Suleiman, Omari, kuna Idi Muhammad, Bake Asa, Ferahani, Kangege, Masai, Hamisi, Bake Omari, Ibrahim Almasi, Kisambo, Make Magira, Almasi Mgala, Anjina, Farazi, Hamadi Mubaji, Jaabu, Mali ya Bwana, Kabudula wa Sulemani, Bake Mamadi, Ismaili wa Sulemani, Ismaili wa Chocha, Katembo wa Abdallah Saad, Songoro, Bake Jabu, Feruzi wa mpaka majina yenyewe mwisho. Na yasoma yote ili kukupa wewe picture na uelevu wa nani walichomewa nyumba zao. Sasa ukiangalia haya majina, haya ni majina ya nyakati hizo, kwa sababu mpaka sisi tukiwa wadogo wengi mtakubaliana na mimi, kuna Ajituma, Mama Aji, kuna Madogo, kuna Bimkali, kuna Mwananyumba Mawe, kuna Mwanakutani. Haya ndio yalikuwa majina kabla usasa haujafanywa kuwa ni ustaarabu, kabla modernism kuwa portrayed kuwa ndio civilization. Majina yalikuwa ni haya: Mambae, utaelewa, Baraka. Lakini sasa hata ukawa mweusi kama makaa, waona wewe uitwe Fahad ndio jina zuri. Mtoto wa kike wa lazima apawe jina. Kama ni wewe waona civilization ni Uarabu, lazima awe na majina ya Kiarabu. Kama wewe ujengeka kwenye fikra civilization ni uzungu, atachukua majina ya kizungu. Haya ya mwananyumba mawe, mwanakutani, mapeni, haya muyatupa. Mabibie, mabei, haya hayafanyi tena kazi. Na haya ndiyo mambo ambayo yatakikana watu kuamka na kujua. Kwa hivyo ninawasomea majina haya ili muelewe. Sasa nenda kwenye ukali zaidi wa ushahidi, ukurasa unaofuata nao una uzito wake. Na hapa nataka kukufahamisha wewe unayeniangalia. Leo nimeona niutumie huu wakati kwa sababu profesa wangu hayuko, nikupe ushahidi tu, alafu nitakufafanulia mwisho ili nikurahisishie wewe kutafakari haya tunayoyazungumza. Uwe wewe ni mpwani au wewe si mpwani, uweze kuelewa kwa nini twasema hivi. Exhibit number 4, memorandum of what had transpired at a baraza held by me in Malindi in 1908. Kitu nataka kukumbusha, 1908 Kenya haijawa hata koloni, licha kuwa nchi, hata koloni haijawa. Memorandum of what had transpired at a baraza held by me in Malindi in 1908, asema huyu mwandishi. 1. In obedience with instructions received from His Excellency the Governor, I accompanied the Secretary for Native Affairs and went to Malindi, where I held a baraza of the great majority of the Malindi and Mambrui landowners. At this baraza, the question land settlement was discussed. I proposed that a line be cut dividing the Malindi Shambas from Crown lands. The Malindi people unanimously agreed to a line being cut and left the position of the said line with me to decide upon. Naomba unisikize kwa makini, natoa ushahidi mzito wa yale niliyokuambia tangu jana. Walikuwa wakiweza kuweka mapu, akashika kalamu aliyekuwa na mamlaka yoyote, akachora mstari, akakata shauri, huku wenyeji sasa mwaweza kuendelea na kazi zenu kama za makulima na nini, lakini upande huu ni crown land, ni ardhi ya serikali. Mwingereza huyu na wakati wa sultani ashapata mapatano na sultani asimamie mamlaka ya utawala na utozaji wa kodi kwa niaba ya sultani. Yeye sasa baadhi ya maafisa wake Wafanya watakavyo wao, hata kama ni kinyume na matakwa ya wenyeji. Na hapa pana funzo kubwa, jambo ambalo nataka kusisitiza wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, wa pwani na wakaaji wa pwani, yaani nikimaanisha wa pwani wenyeji halisi na wale wakaaji wa pwani waliozaliwa humu, ambao wameishi humu. Madhumuni ya kuzungumza mambo haya na ya kuyatolea ushahidi ni kujaribu kuthibitisha dhulma zilizofanyiwa wenyeji wa pwani kwenye ardhi zao. Lakini hayakuanza na serikali ya Kenya, yanaanza na sultani na Waingereza. Ndio ushahidi huu ili kuwathibitishia wale ambao walikuwa waona la dhulma yafanywa na baadhi ya watu wenye mamlaka kwenye serikali ya Kenya. Sasa tuthibitishianeni kwamba la, yanaanza kutoka kwa sultani na Waingereza. Sasa kama yalivyokuwa yakitokea hapa, palipatikana wazungu walioweza kuambia serikali zao kuwa hawa wenzetu mliowapa mamlaka ya kuwatawalia mambo yao hawa wenyeji huku wafanya makosa haya, na yataletea shida kubwa serikali ya Uingereza siku za baadaye. Sasa kama ilivyokuwa wakati huu ndivyo ninavyojaribu kuashiria, na leo pia katika serikali ya Kenya, si kila aliyoko kwenye mamlaka iwadhulumu wa pwani. Wako ambao hawakubaliani na wale wanaowadhulumu wa pwani, lakini hatujamakinika kuweza kujadili kwa namna ya hikma na busara, watu wakaelewa kwamba naam, kuna baadhi ya watu wakipawa mamlaka hujifanyia watakavyo, kama tulivyokuwa tuwazungumza kuhusu mali ya wakfu, na tukaeleza kwamba kuna wakati aliyekuwa Chief Kadhi Sheikh Hamad Muhammad Kasim akaweza kusema mwaka 2010 kuwa aliyekuwa PC wakati mmoja huku aliweza kuchukua ardhi ya wakfu akawapa kanisa. Sasa huyu Mwingereza aonesha baadhi ya watu waliokuwa kwenye mamlaka, walioshirikiana na waliokuwa kwenye mamlaka kwa niaba ya sultani kudhulumu wenyeji wa Malindi na Mambrui. Baina ya Malindi na Mambrui watu walikuwa na mashamba na makaaji yao, wakawadhulumu. Natumia nyaraka hizi kama ushahidi wa kwamba yanaanza kitambo na mpaka sasa yaendelea, na mambo haya hayataki chuki, hayataki vita, hayataki kejeli, hayataki kukashifiana. Yatakaelezwa kwa maana ya kwamba asiyekuwa nafahamu kuhusu mambo haya, yule ambaye alikuwa hajui kwamba mambo haya yalitokea, aweze kufahamu kwa misingi ya kuweza kujielimisha, ajue basi kumbe mambo haya yanaanza kitambo. Kisha tuwe tutaweza kukutana na kujadili sasa twayatoka vipi mambo haya. Kwa hivyo memorandum of what had transpired at a baraza held by me in Malindi in 1908 in Exhibit 4. In obedience with instructions received from His Excellency the Governor, I accompanied the Secretary for Native Affairs and went to Malindi, where I had a baraza of the great majority of the Malindi and Mambrui landowners. At this baraza, the question of land settlement was discussed. I proposed that a line be cut dividing the Malindi Shambas from Crown lands. The Malindi people unanimously agreed to a line being cut and left the position of the said line with me to decide upon. 2. On my return to Mombasa, ameandika off Mombasa, I reported the matter to the provincial commissioner, who took one of Mr. Hollis's maps and with my own assistance drew a line in red ink on it, separating the Malindi Shamba from Crown lands. Narudia kwa sababu ni ushahidi wa kuwa naam, walikuwa wakichukua ramani au ukipenda kuiita mepu, alafu kwa kalamu ya wino mwekundu wakichora mstari kukata shauri eneo lipi liwe ni mali ya serikali na eneo lipi liwe la wenyeji.
Kwa hivyo narudia nukta ya pili kutoka mwanzo, wasema kwamba on my return from Mombasa, lakini narudia tena hapo wameandika off Mombasa, I reported the matter to the provincial commissioner who took one of Mr. Hawley's maps and with my own assistance drew a line in red ink on it, separating the Malindi Shamba from Crown lands. The plan was laid before His Excellency Sir Percy Girouard, who approved of the arrangement and signed the same. Tuko pamoja mpaka hapa. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya wazungu wakitaka kutukatia mashamba, wenyewe walikuwa wakifanya watakavyo wao. Tuko pamoja nafikiri. Kwa hivyo wakishakata, alafu ni provincial commissioner, ni mkuu wa mkoa huyu kwa niaba ya milki ya Uingereza na sultani. Kisha wao walipokuwa washachora ile wakakatikiwa, akaja huyu bwana Sir Percy Girouard ambaye alikuwa ni kama gavana, yeye akawa sasa yuwahusika na kuweza kupanga mambo ya serikali ya Uingereza itakwenda vipi kuhusu masuala ya ardhi. A copy, ndio nukta ya tatu na nukuu, a copy of this plan was given to the chairman of the arbitration board, who took it as the base of his instructions. The line was cut and duly surveyed 3 years ago. Hapa iwasema sasa miaka 3 iliyopita hiyo line ilikatwa, halafu ikawa itafanywa kuangaliwa vipi itafanyika vile watakavyo Waingereza. Na aeleza wazi kwamba kopi ya hiyo plani ilipawa mwenyekiti wa masuala anayesimamia masuala haya ya ugawanyaji wa hiyo ardhi. Nothing has transpired which will in any way alter or change the pledge given by the Malindi and Mambrui landowners at the baraza held by me at 15th December 1914. Mambo mazito ambayo yataka watu wawe wafunzwa, lakini kama ninavyosema kila siku, yasikitisha kwenye jamii yetu, maneno haya hayazungumzwi. Hayazungumzwi misikitini, hayaelezwi skuli, hayazungumzwi madrasa. Na hapa ndipo palipo na masikitiko makubwa. Chini kabisa waona jina la nani baada ya haya mazungumzo? Signed Ali bin Salim. Au nirudie hii barua. Kwa hivyo nani alikuwako kwenye wazungu kukata ile mipaka ya kwamba hii ni crown land na hii ni mali ambayo watu wenyeji waweza fanyia kazi? Huyu Sir Ali bin Salim, kama waona nikikwambia Ali bin Salim hujamuelewa. Sir Ali bin Salim alishirikiana na Waingereza kwenye kukata shauri government land ni ipi na isiyokuwa government land ni ipi. Sasa rudi kwenye ushahidi niliyokupa jana kuhusu Waingereza kukataa kwenye mahakama ya kukata rufaa, wakawaambia wazee wakuu wa thalatha taifa kwamba la, sisi hatutambui kwamba hii ardhi ni yenu. Kama Sir Ali wamjua nguvu aliyokuwa nayo, nini kilimzuia kuwaambia wale Waingereza fanyeni adabu, hawa ndio wenyeji halisi wa ardhi hii? Narudia bila uoga, nini kilichomzuia Sir Ali bin Salim kuwaambia Waingereza wakati wakata kauli au hukumu kuhusu ardhi ya wenyeji halisi wa mwambao huu wa pwani wa Swahili wa Mombasa, kuhusu Ras Mzimle, au ukipenda Mama Ngina Drive, au ukipenda kuita Lighthouse. Kesi mwaka 1913 hadi 1914. Tarehe 15 Disemba, Sir Ali asema kwa yeye alikuwako yakikatiwa shauri maeneo ya Mambrui na Malindi, upande upi uwe ni wa serikali, upande upi uwe si wa serikali. Na mahakama ya rufaa tarehe 23 Disemba mwaka huu huu 1914 wakata shauri kwamba la, Waswahili Watangana wa Kilindini na Wachangamwe hamuna chenu hapa, hii ardhi si yenu. Sir Ali ni liwali ambaye alikuwa na access, alikuwa na njia wazi kumfikia sultani. Na Waingereza mamlaka kwa niaba ya sultani wampao watawale, wakati sultani mwenyewe ajua kwamba ana mikataba na wenyeji hawa wanaodhulumiwa ardhi. Alafu ilikuwaje? Tunafuata ukurasa unaofuata, tunakwenda kwenye ukurasa unaofuata ambao nao unaeleza kama ifuatavyo. Juu ni exhibit namba 5. Kumbuka kwamba tunapoendelea na mada yetu hii, ni muhimu sana watu waweze kuelewa umuhimu wa kuangalia haya mambo kama yapaswavyo, bila ya chuki kama ninavyosema kila siku, bila ya kuweza kuangalia wenzetu kwa jicho baya, bila ya kufanya lolote ambalo litakuwa laweza leta hasara baina ya wenyeji na wenzao. Kwenye kuangalia mambo haya yataka umakinifu sana, na umakinifu huu wataka watu ambao wametulia akili zao, watu ambao wana uelevu wa mambo kama yatakikanavyo, watu ambao wameyasoma kwa kina mambo haya na wayaweza kuyatathmini, ili pasieleweke lolote vibaya na watu kuwekeana chuki na kuchukiana. Ni mambo ambayo yamefichwa kwa muda mrefu, ni mambo ambayo yamewafanya hata wenyeji halisi wa humu ambao wanajinasabisha na Uswahili wasiweze kufahamu kwa nini maisha yao yamekuwa hivi yalivyo. Mimi nachukua fursa na jukumu la kuweza kuwazungumzia nyinyi mambo haya ili tuweze kujuzana mengi yanayohusu wenyeji wa hapa, hususan Waswahili ambao kumefanywa kazi kubwa kuwafuta kwenye mapu ya nchini Kenya, lakini waweza kutumia lugha yao, isipokuwa usikubali kuwa ni watu wako, ingawa tuko na kama ilikuwa hujatuona sasa watuona na twaweza kujieleza. Ukweli wa mambo ni kwamba ipo haja ya watu kutambulika, na katika kutambulika huku si fadhila, si favor, you are not doing me a favor. Mi naweza kujieleza na nikatoa na ushahidi kwamba mimi ni mwenyeji halisi wa eneo hili. Misikiti, makaburi, maandishi, historia, nyaraka hizi ninazokuonesha ithibati ya mimi ni nani. Je, wewe ambaye wanikataa mimi, waweza we kuthibitisha kwamba mimi siko?
Waweza kuthibitisha kwamba mimi ni mwanaharamu wa Mbantu na Mwarabu? Mimi naweza kukuthibitishia kwamba Mwarabu akija ninafanya naye biashara, na Mbantu akija aidha kutoka Ethiopia, Somalia au Sudan Kusini anikuta na mimi nikamkirimu. Leo yeye ametekwa fikra, yuwaweza kusimama na kifua mbele akasema Mswahili hakuna. Hili ni la masikitiko sana, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na radhi yake tutaelewana kama ninavyowaambia, bila ya chuki. Tutakuja tutazungumza kwa ushahidi upi na kwa hakika ipi tumefikia hapa tulipofika. Fuatana na mimi, na kama ninavyokuambia usisahau, ili kuweza kuwepo kila mara tunapokuwa kwenye kipindi hichi. Tafadhali na kuomba kwa niaba ya wote wahusika, kipindi hiki usikiweke peke yako. Unampelekea mwambie yeye pia asubscribe, ajisajili hapa kwenye mtandao wa Alshifa Online TV. Kama hapa paona pazito, twende kwenye Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir kwenye mtandao wa YouTube. Nina ukurasa wangu kamili ambapo hizi video zote tunazozungumza hapa Alshifa utazipata pia pale. Kwenye ushahidi namba 5, ushahidi namba 5, naomba ufuatane na mimi ili tuangalie ushahidi wa sema nini. Extract from a letter number 9914 of 2nd December 1914 from the acting recorder of titles, Mr. W.E.F. C, to the Honorable the Chief Secretary to the Government, UFS, the Provincial Commissioner, Mombasa. Tuko pamoja nafikiri. Naanza kuinukuu barua. I have received a letter from the chairman of the Arbitration Board, AB number 25 of 21st November 1914, of which I quote para 3. The Liwali, Ali bin Salim, informed me with reference to the applications relative to land west of the dividing line that he addressed a letter to his brother Liwali Saif bin Salim, in which he had fully explained the position and requested him to call upon the applicants to withdraw their applications to the said land. The Liwali Ali has enormous influence over the people of this district, and I am not certain of what the effect of such a request by him would be, if made, but I doubt if His Excellency would approve of utilizing the hereditary influence of an Arab sheikh of the highest class to acquire for the crown gratuitously lands, some of which the crown might not otherwise become possessed of. Kwa hivyo Sir Ali atumika kukataza watu kuwa msilalamikie Uingereza, kisha apeleka barua sasa Waingereza wajieleza kwamba wao hawadhani, hawaitakidi kwamba ilikuwa yatakaifikie watu kama hawa kina Sir Ali kuweza kuwashawishi watu wanyamaze, wasilalamike.
Na yuwakubali yeye, asema the Liwali Ali has enormous influence over the people of this district and I am not certain of what the effect of such a request by him would be if made, but I doubt if His Excellency would approve of utilizing the hereditary influence of an Arab sheikh of the highest class to acquire for the crown gratuitously. Iwe bure yani, gratuit, crown isilipe. Na nakupa majina ya waliochomewa ardhi. Haya mambo ninayokunukulia sasa yatokana na wale waliochomewa majumba yao ili waondolewe kwenye ardhi, serikali ichukue. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, yakifika hivi tusemeje? Nauliza tena, mambo yakifika hivi tusemeje? Tarehe 15 Juni mwaka 1895, sehemu ambayo sasa hivi ni Kenya, yani hivi ilivyo mpaka upande wa Uganda, iliamirishwa kama nchi iliyokuwa ikijulikana kama British Protectorate, lakini kisiasa, na ilikuwa imebaki kama foreign jurisdiction, ni sehemu ya kigeni kwa Mwingereza. Na ili kuwa ni himaya ya Waingereza, Mwingereza hakuwa ampawa haki yoyote kuhusu ardhi. Kwa lugha ya Kiingereza wasema the declaration of protectorate did not confer any rights over land in the territory. Any rights over the land would have to be on the basis of conquest, agreement, treaty or sale with the indigenous people. Sasa lakini palikuwa na maliwali, na nimesema kutoka juzi kuwa waliteza dori kubwa kwenye kumzoeza Mwingereza aamini kwamba hakuna neno, hawa ni atie mimi. Panapokuja ushahidi kama huu, narudi tena masala ya wakfu, liwali. Liwali kwenye utawala wa sultani alikuwa ni equivalent to provincial commissioner kwenye utawala wa Mwingereza. Liwali akijifanyia atakavyo mwenyewe. Je, ushahidi wangu waaminika kwamba ilikuwa ni pande mbili zikifinya wenyeji, lakini mara nyingi tukipenda kuzungumza upande mmoja, na twapenda kuzungumza upande mmoja kwa sababu ya upofu wa mioyo, mato na akili zetu. Nafanya hivi kwa sababu najua lau nasema bila ya kuwaonesha ushahidi itakuwa ni mrongo mimi au nina chuki. Na kutoa ushahidi wa Waingereza na masultani walivyofanya wazee wetu haimaanishi serikali ya Kenya intufanyia mema. Kitu ambacho huwa mimi napinga ni kwa kukashifu au kulaumu watu jumla, kwa sababu huyu aliyoko mamlakani, kwa mfano Sir Ali bin Salim, basi tuseme Waarabu wote wanatufanya hivi. Hayo ndio ambayo mimi sikubaliani nayo, na nishasema mara kadhaa kuwa katika kila jamii Kuna wema, kuna na waovu. Na jamii ya sultani ilikuwa ni hali kadhalika, jamii ya Uingereza hali kadhalika, bal hata sisi tunaodhulumiwa, wako wale ambao walikuwa wapenda kujipendekeza kwa walio kwenye mamlaka, na watu hao wako mpaka leo. Kuna miongoni mwetu sisi wenyewe wa pwani ambao wapenda sana kuwa karibu na wenye mamlaka na kuweza kuwapa fursa na ruhusa ya kufanya watakalo, na yeye akitegemea kuwa na siku yeye akimfika ya kumfika atawategemea wale walioko kwenye mamlaka, kwa sababu watakuwa wanajenga urafiki na udugu wa kuweza kuwa wasikizane, watumie mamlaka watakavyo wao. Lakini hawa wenye mamlaka wanaofanya hivi huku, kwa mfano huyo Mahihu alikuwa ni mtu lao paweza kuwako mtu akasema la, Mahihu ufanyavyo sivyo. Yule mtu alikuwa lazima ajikite, awe na watu. Kiswahili twasema nguvu za maji ni mawe. Na huu ndio udhaifu mkubwa ulioko kwenye jamii. Na jana ninawaambia na juzi kwamba tatizo kubwa lilioko kwenye jamii zetu za wapwani ni kwamba sisi wenyewe tunkubali kutokubaliana. We have agreed to disagree. Iwapo ni Waswahili, ndani ya Waswahili kuna watu wankubali kutokubaliana. Kama ni Mijikenda, ndani ya Mijikenda kuna watu wankubali kutokubaliana. Kama ni Wadavida ni vile vile, Wapokomo, Wabajuni, wote hawa, Waboni, Wasanye, Waorma, Ardei, wankubali kutokubaliana, Washirazi, Wavumba. Sasa na mkiwa hivi kama jamii, ni rahisi kuwapasua katikati, mkawa mtatawaliwa, kwa sababu nikikufuata wewe Istanbul ukijidai kichwa kigumu hutaki, mimi najua ninaye nani kwenye tumbo lenu, nitamshika mkono na atakubaliana na mimi. Na huu ndio udhaifu wa wapwani. Lakini katika kuzungumza kwetu mara nyingi huwa twapenda kama hivi, mimi nikiwa na fursa kama hii basi nitakuwa mkali kwa kutaka kuwashawishi nyinyi mnaoniangalia kwamba jamani, kwa nini si mimi? Yaani mamlaka mpawe mimi niwe msemaji wenu. Hii ndio fikra watu wengi wanaokuwa nao. La, na nasema kila siku, mimi kuwako hapa haimaanishi mimi najua kuliko nyinyi nyote mnaonisikiza. Mimi niko hapa ninajaliwa tu na Mwenyezi Mungu kuwako hapa, na ndio waniona katika kusema kwangu najaribu sana kutafuta radhi yake Mungu, kama na kwamba namueleza Mungu na kumtaradhilia kwamba je, hivi nendavyo ndivyo sawa? Sitaki kufuatwa na yoyote, nataka ujifunze na wewe ufunze wenzio. Kinachotakikana, maneno haya nsemayo mimi ni nyinyi mshawishi wale ambao ni wawakilishi muwapendao waweze kuyatenda kazi wao. Haya si maneno ya kusemwa kwenye jukwaa uwandani. Haya ni maneno yasemwe bunge, na kule bunge iwe vile vile mu vyama vyenu, lakini kwa hili muweze kuwata masuala ya vyama, museme kama wapwani. Hili ndilo ambalo halijaafikiwa mpaka sasa. Akisema huyu kama mwa ODM, huyu wa Jubilee hataki, atakuwa anaudhi wakubwa wake kwenye chama. Na mradi tuko kwenye fikra hizi za kuangalia vyama na kutoa udhi wakubwa wa vyama, pwani tutabakia hivi hivi. Na ili wawakilishi wetu waweze kutii amri yetu sisi, lazima wao wajue kwamba nguvu zao ni sisi. Sisi ndio mawe, wao maji. Ikiwa mawe hayako, lile fujo la yale maji huwezi kulisikia na nguvu yake hutoijua. Lakini na sisi hatujapikwa kwa information kama hivi, hatujapikwa kwa taarifa ambazo zaweza kutujenga akili zetu na mioyo yetu yakawa muscular, yana misuli ya kubeba yale yazungumzwayo, yana mezani, yana vichujio na kuweza kuelewa nini kinachotakikana kufanywa wakati gani. Si mambo yataka vita, nawaambia kila siku, hayataki chuki.
Yataka kueleweka. Shida ni kwamba mara nyingi sisi tunaokaa kuwaeleza kuhusu mambo haya, kwanza tukitaka kusema watu wa hamasa na jazba, kisha katika tunayoyasema tunataka muamini tu bila ushahidi wowote. Maadamu ninasema mimi, wewe hunijui mimi mtoto wa Sheikh Abdillahi, basi tutatumia jina la ukoo au tutatumia jina la kizazi nitokacho, wewe ukubali. Huu si ulimwengu huo, karne ya 21. Waweza pata mtoto mdogo ajua kuliko wewe akakuazirisha. Huu ni ulimwengu wa ithbati, wa ushahidi. Ukisema maneno tuoneshe ushahidi wako, haya usemayo kwa ushahidi gani? Yakikushinda hayo, ujue basi wewe si lazima sisi kukufuata. Kwa maana hiyo sisi tutakuwa tuwaweza kufanya tutakao sisi. Nafikiri naeleweka mpaka hapa. Na kwa haya yote mimi nafikiria ni mambo ambayo yataka wewe utafakari pia. Usikubali tu mimi nikisema jambo la. Naweza kuwa mimi nasema urongo, naweza kuwa nasema mambo na nayasikia tu hivi siyajui kama yapaswavyo kujulikana. Kwa hivyo haya ni mambo yataka umakinifu tafadhali, na ukimakinika utaweza kuelewa kwa zungumzwa nini. Nataka kuangalia niko na wenzangu wangapi hivi sasa hivi tukiwa tuwafanya kipindi hichi. Muhimu sana ni watambue pia wale walioko, na katika kuwatambua ni muhimu sana mwelewe, kama ninavyosema kila siku, kwamba ni nyinyi ndio mnaoweza kunifanya mimi niweko hapa kila siku. Ni nyinyi ndio mnaonipa nguvu ya kuwa mimi kama Stambuli. Ni nyinyi ndio ambao mwafanya kipindi hichi kiweze kufana kila mara tunapokifanya. Kwa hivyo ni nyinyi watu ambao ndio Peupe Talk Show. Mimi ni kushaliki shaliki, mimi ni kiungo cha juu kama chumvi tu kwenye mtuzi au kwenye huo wali unaopikwa hapa Al-Shifa Online TV. Kidogo pana changamoto ya mitambo upande wangu mimi, si upande ule mwingine. Kwa sababu hiyo mimi nitajumlisha tu wale ambao muko mwafuatilia hichi kipindi, na nitachukua fursa kuwakumbusha kwamba hapa ni muhimu sana watu wawe wafuatilie hichi kipindi, wa subscribe pale, wa like na share Al-Shifa Online TV au Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir kwenye YouTube. Al-Shifa Online TV, Facebook na YouTube huwa tuko mubashara, na ni watu ambao tunataka kuweka maadili katika kuzungumza kwetu, hata kama tunajua maneno ya kihuni kwenye kipindi si mahali pa kuyatumia. Maadili, dasturi, heshima, nidhamu inayofaa ili watu wengi waweze, hata kama mtu mzima uweze kumwambia mwanayo, angalia hii video, sikiza yasemwayo hapa. Haya ndio malengo, ndio madhumuni ya kipindi hichi. Tuelimishaneni, ndio kitu ambacho hakiko kwenye kizazi kipya cha pwani, na nguvu na kasi inayokuja dhidi ya fahamu kama hizi ni kubwa, na hatukuwa tujipanga sisi. Vizazi vilivyopita hawakutupanga, kwa maana hawakuweza kuweka taasisi zitakazoweza kudhibiti ile nguvu na kasi inayokuja dhidi ya kutudhuru sisi. Vizazi vyetu vingi kama vitano vimekuwa ni vizazi havina matumaini, wabahatisha tu kwenye maisha. Ipo haja ya sisi kuja pamoja, lakini si rahisi kama hatupati radhi ya Mwenyezi Mungu. Na radhi ya Mwenyezi Mungu haiji kwa sababu wewe una hamasa au jazba. Inakuja kwa kuamini kwamba siwezi kusonga na langu haliwezi kuwa bila ya radhi ya Mwenyezi Mungu, na lile liwe kwenye nia, yeye ndio aipimayo. Kullu amalu binniyat.
Nia yetu kama ni kumridhisha Mwenyezi Mungu atatuwezesha, bila kutaka kudhuru mwenzetu mwingine yoyote, bila kudhuru wanyama, bila kudhuru miti, bila kudhuru kiumbe aina yoyote. Ndipo Mungu akiridhika, kun fayakun, akitaka yeye yatakuwa. Mimi ninayesema na wewe unayenisikiza, hata tukaungana sote, kama radhi ya Mwenyezi Mungu hatukuipata, hakuna linaloweza kuwa. Kimsingi najaribu kusema kwamba dhulma zilipitika kabla ya serikali ya Kenya na dhulma ziliendelea hata baada ya serikali ya Kenya kupata uhuru. Lakini je, hilo ndilo tatizo au tatizo ni kwamba sisi hatukujipanga, sisi hatukuwa twaelewa mambo haya? Na kama ni hivyo basi tufanyeje hivi sasa? Wanamsemo wa kizungu wasema stop agonizing, start organizing. Acheni kulalamika, anzeni kujipanga. Swala langu kwako wewe, je, uko tayari kujipanga? Tafakari hilo. Sina la ziada mimi kwa leo. Nataka kurudisha tena asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Namshukuru mkuu wa idhaa, mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo. Kuna Kennedy Baraka upande wa mitambo, kuna Joram Kambuni upande ule wa mitambo, na mhariri mkuu ni Bragen Maina. Kuna Tido Spencer. Kwa niaba yangu mimi binafsi na profesa wangu Jonathan Mwanzia, ingawa leo hakuweko kwa sababu ya misukosuko fulani, ndio mitihani ya kimaisha, lakini inshallah kesho ameniahidi tutakuwa pamoja. Nachukua fursa hii kuwashukuru nyote kwa sababu nyinyi ndio kipindi. Nashukuru kwa kuketi na mimi muda wote huu kutoka tuanze 11 hivi na dakika 10 siku hii ya Alhamisi. Natumai umenufaika kwa namna moja au nyingine. Na kama kawaida nakwambia, mimi si mtume, mimi si malaika, mimi ni mwanadamu kama wewe. Kama nimekukosea niwilie radhi, tafadhali niombee Mungu aniondolee yale ambayo nikifanya au nikisema yanakuudhi, na mimi nitakuombea Mungu inshallah atujalie tena sote uhai, afya na fursa kama hii tena hapo kesho tukutane. Jioni njema na usiku mtulivu. Hadi kesho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mno ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kwa madamu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
Mhm. Mm. Mhm. Alright.
Wanielewa nini tatizo na laweza suluhishwa vipi, badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivyo wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo.
Mm.
Haya ni mambo kabla hayaje.